KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Habari za wakati huu mtazamaji wa KASACO Media, karibu katika meza ya magazeti yaliyotufikia leo, ikiwa leo ni Februari 3 mwaka 2026. Tukianza na gazeti la Sauti Yetu, wao wanasema Dr. Nchimbi kuzungumzia ya Oktoba 29 kuna tuonyesha vidonda. Kwa undani wa story hii utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Sauti Yetu. Lakini story nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti la Sauti Yetu inasema amjeruhi bodaboda kisa 10,000 ya nauli. Kwa undani wa story hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Sauti Yetu. Story nyingine inasema Idris kuanza kazi rasmi Februari 9. Kwa undani wa story hii utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Sauti Yetu. Lakini story nyingine ambayo imepewa kipaumbele inasema serikali IMF wajadiliana kuhusu mabilioni. Kwa undani wa story utaipata katika gazeti la Sauti Yetu. Tukiachana na gazeti la Sauti Yetu, tukiingia gazeti la Uhuru, wao wanasema maagizo 12 ya Rais Samia. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Lakini story nyingine ambayo imepewa uzito, Mchengerwa sitakubali mfuko wa NHIF uchezewe. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 17 wa gazeti la Uhuru. Story nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru inasema Mavunde afunguka umuhimu uwekezaji teknolojia ya kisasa. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Story nyingine ambayo imepewa kipaumbele inasema Rais Dr. Samia aagiza wakuu wa mashirika ya umma wafanyiwe usaili. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 6 wa gazeti la Uhuru. Tukiachana na gazeti la Uhuru, tukiingia gazeti la Zanzibar Leo, wao wanasema Hemedi ataka kuimarisha uwezo kuikabili saratani. Kwa undani wa story utaipata katika gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa 2. Lakini story nyingine inasema Dr. Mngereza ataka mpango mkakati usalama wa dawa. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Zanzibar Leo. Story nyingine ambayo imepewa kipaumbele inasema serikali itaendelea kuwapatia wananchi huduma ya maji. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti la Zanzibar Leo. Tukiachana na gazeti la Zanzibar Leo, tukiingia gazeti la Majira, wao wanasema serikali yajipanga vyema bima ya afya kwa wote. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Story nyingine inasema serikali yafunguka kuhusu uhuru wa mahakama nchini. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Story nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika meza yetu ya michezo leo inasema Samia kushiriki mkutano wa dunia wa serikali 2026. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Story nyingine inasema Profesa Mkumbo, serikali imejipanga kutekeleza dira 2050. Kwa undani wa story utaipata katika gazeti la Majira. Story nyingine tukiachana na gazeti la Majira, tukiingia gazeti la Mwananchi wanasema ujumbe wa haki, hekima watawala. Hapo unaona kabisa kuna picha makamu wa rais Dr. Nchimbi, lakini pia kuna rais wa wanasheria Mwabukusi, lakini kuna story picha nyingine spika wa bunge Zungu iko hapo. Lakini story nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi inasema bajeti 2026/27 kubana utegemezi. Kwa unaona story utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Story nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti hili ile Mwananchi inasema kiama wapigaji bima afya kwa wote. Kwa undani wa story hii utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini story nyingine ambayo imepewa kipaumbele inasema kamata kamata makandarasi ya zua gumzo. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini story nyingine, ahadi gridi ya taifa ya maji yatoa mwanga mpya. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tukiingia gazeti la Taifa Tanzania, wanasema mahakama ni muhimu kwa ujenzi wa taifa, Dr. Nchimbi. Kwa undani wa story hii utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti la Taifa Tanzania. Kwa undani wa story hiyo utaipata katika gazeti hilo hilo. Lakini story nyingine, Samueli ataka ubunifu sekta ya umwagiliaji. Kwa undani wa story hiyo utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti la Taifa Tanzania. Tukiachana na gazeti la Taifa Tanzania, tukichukua gazeti la Dira, wao wanasema hakuna ARV fake. Kwa undani wa story utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti la Dira. Lakini story nyingine, TADB yatoa mikopo ya trilioni 1.3 tangu kuanzishwa. Kwa undani wa story yote ipate ukurasa wa 3 wa gazeti hilo. Lakini story nyingine ambayo imepewa kipaumbele inasema umri wa kuishi wa Tanzania waongezeka hadi miaka 68. Kwa undani wa story yote ipate ukurasa wa 5 wa gazeti la Dira. Tukienda gazeti la Machinga, wao wanasema Samia atua Falme za Kiarabu kushiriki mkutano wa dunia serikali 2026. Kwa undani wa story utapata ukurasa wa 3 wa gazeti la Machinga. Lakini story nyingine inasema Mwabukusi arusha jiwe gizani. Kwa undani wa stori utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Wamachinga. Stori nyingine ambayo imepewa kipaumbele hapo inasema maboresho ya bandari forodha yachochea uchumi wa Tanzania. Kwa undani wa stori yote ipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Wamachinga. Tukiachana na gazeti la Wamachinga, tukiingia gazeti la Mwanahabari. Mwanahabari wao wanasema Nchimbi, serikali inaimarisha uhuru wa mahakama. Kwa undani wa stori utaipata katika gazeti la Mwanahabari. Lakini stori nyingine ambayo imepewa kipaumbele, mapokezi ya Makonda Arusha yatia fora. Kwa undani wa stori utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanahabari. Tukiachana na gazeti la Mwanahabari, tukiingia wale wapenzi wa kandanda, anasema Yanga tunaitaka robo fainali Afrika. Hili ni gazeti la Nipashe, wao wanakuambia mwanga wa jamii. Stori nyingine anasema Baka aweka wazi ugonjwa wa Simba Sak. Utaipata stori hiyo katika gazeti la michezo la Nipashe. Mtazamaji wa KASACO Media, na huu ni mwisho wa magazeti. Leo kusomea magazeti haya naitwa Emily Mwaipopo. Endelea kwa pamoja nami mpaka wakati mwingine tena. Bye bye.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.